Nottingham Forest walikuwa tuna nafasi moja ambayo ungekupa furaha zaidi, Shafi Zele, hata sijui kama ungekuwa umekuja show leo.
Ingekuwa sherehe kubwa.
Lakini Anthony Elanga, Chris Wood bwana, wanapoteza nafasi za wazi. Alivyozungumza kocha wa City mwenyewe alijionea kama mpinzani.
Chris Wood alikuwa na nafasi kama tatu katika ule mchezo. Anthony Elanga alikuwa na nafasi kama moja katika ule mchezo. Danilo alikuwa na nafasi ya moja kwa moja kuweka katika ile empty net, akashindwa akaupaza mpira.
Aina.
Na kumetokea tetesi kwamba Chris Wood ni shabiki mkubwa sana wa Manchester City, na pale katika Twitter, katika X wanazungumza sana kuhusiana na Chris Wood. Na kuweza tu kuzungumzia ni kwamba timu ya City ni mashine ambayo iko well oiled. Ni timu ambayo ukiangalia kocha anajua kile ambacho anakifanya. Angalia timu ya Nottingham Forest walianza kupoteza muda kuanzia dakika ya kwanza kuweza kuhakikisha kwamba ile stoppage time inakuwa nyingi katika mchezo. Unajua timu nyingi ambazo zinapiga ile stoppage time ikiwa nyingi huwa ina derail kidogo ile tactics za kocha yote yule ambaye anapenda sana kuwa na mpira. Angalia mechi, mfano mzuri ni mechi ya Sporting, mechi ya Porto wakipiga dhidi ya Arsenal. Porto walikuja wakacheza mpira dakika 58 pekee katika mchezo, dakika zote 90 walikuwa wanasimamisha mpira kidogo, wamekwenda wapi, wamekwenda wapi. Ilikuwa tactic moja safi sana ya kuweza kumpiga Arsenal. Na hiyo ndio tactic ambayo Nottingham Forest alikuwa amekuja kumpiga nayo City. Kila dakika ukiona City yako katika ile momentum na ile rhythm, anatoa mpira nje kuhakikisha kwamba City anakosa ile rhythm na unapata mpira kuweza kufunga.
Anatuliza kasi.
Yes, bila shaka. Hilo ndio neno mwafaka ya kuweza kutumia pale, anatuliza ile kasi ya mchezo na kuweza kuhakikisha kwamba anamuattack. Lakini the more walikuwa na attack, walikuwa timu ya Nottingham Forest nakosa ile clinicality. And once you lack the clinicality ukicheza na timu kama City, basi bila shaka yote City sio timu ambayo ni kwamba haitopata nafasi za kufunga. City lazima katika mchezo wote itapata nafasi kama tatu ama nne za kufunga.
Watapata nafasi za kufunga. Tuangazie mechi nyingine ambapo Arsenal waliweza kuzidisha nguvu zao za kuweza kutoa taji la ligi kuu ya soka Uingereza msimu huu. Hii ni baada ya kuweza kutoa ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Tottenham Hotspur, mechi ambayo ilikuwa hasa ngumu zaidi, hasa kipindi cha pili. Tizama.